Swala nzima la kuacha dhambi ama kuacha uovu. Naongea haya, najaribu nitafute picha na sura ambayo wanadamu tunatakiwa tuende nayo. Injili haihubiriwi tena. Mimi swali ambalo najiulizaga ni hili: kwa nini watumishi siku hizi hawafungwi? Unajua siku hizi yeyote anayefungwa ndio ambaye anasikia kwanza ni muovu, kwamba yule ni muovu, yule ni gaidi. Baba zetu wote waliishia jela. Baba zetu waliishia jela, walifungwa kina Yohana Mbatizaji ambaye alisema ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, walifungwa. Kwa nini sisi hatufungwi, hatupigwi sisi? Ndugu, sisi hatuhubiri injili. Sisi tunawafariji watu, tunakwenda mbinguni, ili hali huku bado dhambi haijaondoka. Baba zetu walishughulika na makosa, walishughulika na dhambi, ndio maana waliuawa, ndio maana walipigwa mawe, ndio maana walifungwa. Sisi hii generation yetu hatushughuliki na makosa, tunashughulika na uchumi wa watu na kuwafariji watu katika uovu wao, ndio maana hatuudhiwi. Nirudie, ijue sababu ya kwa nini baba zetu waliuawa, walipigwa vibaya hadi wakauawa, na sababu sisi kizazi chetu hata kufungwa jela hawatokewa kufungwa. Baba zetu waliuawa vibaya, walipigwa pigwa na kuuawa kwao kulikuwepo kwa makali na walifungwa fungwa, kwa sababu ni wanadamu ambao walikuja walishughulika na uovu popote ulipojitokeza. Kama jinsi tunavyojua mwanadamu ukitaka akuchukie, umshauri ama mkemee katika maovu anayoyatenda, huyo atakufanyia chochote. Lakini sisi kwenye kizazi chetu, kwa nini tuko salama sana huku? Yaani hata kama ni watumishi ambao tuna makanisa 1000, unakuta yani tuna makanisa mengi, watu 1000 wamejaa kanisani, bado ni watu ambao hatuna rekodi yoyote ya wema, hatuna rekodi yoyote ya kufungwa, ya kupigwa, kwa sababu hatuihubiri injili. Tunahubiri misisimko ambayo ipo pale kwa ajili ya kuzitimiza tamaa za wanadamu, wala sio kwa ajili ya wito ambao Kristo aliutia ndani yako. Maana Mungu kabisa alishusha watumishi duniani kwa ajili ya kushughulika na uovu. Sasa hiyo ndio sababu ambayo inatufanya sisi tuone kwamba wokovu ni mahali fulani, ni mahali fulani. Nikusomee kitabu hiki Matendo 7 ngapi? Matendo ya Mitume 7:52. 7:52 Matendo ya Mitume. Ni yupi katika manabii ambao baba zenu hawakumuudhi, nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake, mkamuua. Nanyi mlipokea torati kwa agizo la malaika, msishike. Basi waliposikia maneno hayo, wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitizama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wake wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Mungu na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zake miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli, yani Paulo. Huku ni kufa kwa Stefano. Hapa nimesoma tu padogo, mwanzia alianza nao tangu huku Matendo ya Mitume 6. Anaanza kuambia habari ya mambo yaliyomtokea Musa, maisha Musa aliyoishi. Anafika mbali zaidi, anakuja kufanya conclusion kwa kusema, ni yupi katika manabii ambao baba zenu hawakumuudhi? Ndugu, kuhubiri habari ya Mungu ni hatari duniani. Haki ya duniani hapa wangetamani uovu utawale. Ndio maana wanaonekana kwamba hawahubiri injili leo ni ambao wanahubiri mavazi mabaya ni uovu, au ndio wanaonekana kwamba hawa wamekosa hekima, bali wa Bwana anaangalia moyo, hao ndio ambao wanamcha Bwana. Mimi naweza kuongea nini hapa?
Nataka kuongea dunia ingetamani uovu utawale, lakini sisi tuko hapa kwenda kinyume na uovu. Ndio maana popote tunapozungumza wanadamu na wenye dunia wanaona ya kwamba sisi tunaenda kinyume na taratibu, lakini ukweli ni kwamba shetani na malaika zake angetamani uovu utawale duniani. Can you imagine? Can you imagine kwamba shetani kama shetani always anakuwa pale kumprove Mungu wrong. Wakati wowote Mungu alipoleta agizo lolote, shetani alileta neno. Mwanzo 3 mahali fulani hapa. Mwanzo 3 ngapi hapa? Nisome hapa. Mwanzo 3:4 anasema, nyoka akamwambia mwanamke, hakika utakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku utakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkiyajua mema na mabaya. Basi nataka niseme nini? Shetani siku zote yuko pale kumprove Mungu wrong, yaani kuambia wanadamu kwamba Mungu hiki alikisema vibaya, alimaanisha hivi, hataki ufanye hivi kwa sababu ya hivi. Hayo ndiyo yanayoendelea kwenye kizazi chetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametoa agizo, siku utakula tunda, siku utakula tunda ya mti huo, hakika utakufa. Shetani ametokea, hapana, Mungu anakudanganya. Siku utakula, wewe utafumbuliwa macho, utakuwa kama Mungu. Hayo ndiyo yanayoendelea, mtu wa Mungu. Tunapohubiri kuwakataza watu dhambi, kuna wahubiri wengine ambao wanatokea, hakuna mtakatifu duniani, wote tumekufa, wote tumeoza, na ni kwamba mbinguni tunakwenda kwa neema. Huyo ni shetani anataka kumprove Mungu wrong, kusema kwamba Mungu amekosea, kwamba duniani tulitakiwa tuishi kwa dhambi, tunakwenda mbinguni kwa neema, kwa neema tu na kwa rehema ambayo nyewe mnaita. Mimi ninachojua ni kwamba shetani yuko pale siku zote kumwambia Mungu anapotosha. Tunaposema ya kwamba watu waache kuvaa nusu uchi, mnatuambia kwamba tunapotosha. Lakini kwenye makanisa ambao wanawaruhusu hayo, hao ndio mnasema hao ndio watakatifu, kwamba kanisa sio pa kukosoana. Mimi ninasema hivi, mimi ninasema hivi, msikilizeni shetani popote, lakini mjue utahukumiwa kwa sababu ya matendo ambayo umeyatenda katika mwili huu. Najua wahubiri wengi hawataki kuzungumza ukweli kwa sababu ya hatari ya binadamu. Mimi nimeiona, nimeona wanadamu jinsi walivyo, nimewaona jinsi wanavyo react mbele ya ukweli. Wanachukia mtu pasipo sababu, lakini mimi ninachojua ni kwamba, ninachojua haki ni haki, nyeusi ni nyeusi na nyeupe ni nyeupe. Mbinguni hatuendi kwa neema kama jinsi mnavyojua nyie, maana tafsiri ya neema kabisa kibiblia yatukataza kutenda ubaya.